Inaweza kuwa ni gumu? Aliuliza kwa kawaida. Baadaye Weiwei alienda nyumbani kwa Sichong na alimsikia Bimai akisema alikuwa amejifungia chumbani siku nzima. Aliposikia Weiwei, Sichong aliharakisha kupanga vitu na kujifanya anasoma. Weiwei akigundua aibu yake, aliamua kutokwenda shule. Alipomwona Weiwei, Sichong alijifanya mwenye hasira na kujilaza kitandani. Alijaribu kumrudisha shule, lakini kwa bahati mbaya akaanguka juu yake. Wakati huo, Bimai aliwasili na matunda na kushuhudia tukio hilo. Haraka aligeuka na kupendekeza waendelee na shughuli yao. Akijifanya kumwambia Sichong atoe takataka, alimkemea kwa kificho mwanawe kwa kuwa na haraka kupita kiasi. Weiwei alipoomba kuondoka, Bimai alisisitiza abaki aangalie picha za utotoni za Sichong. Akisikia mama yake akisimulia kwa furaha mafanikio yake ya utotoni, Sichong alimwomba aheshimu faragha yake. Bimai alisisitiza picha hizo zilikuwa kwa ajili ya Weiwei kuziona. Akikumbuka kuwa mama yake alikuwa na darasa la yoga la kuandaa, Sichong alimtoa nje kwa ustadi. Weiwei alijiuliza kwa nini Sichong alipenda sana kuogelea. Alisimulia kwamba alipokuwa mtoto alienda kuogelea na kwa bahati akakutana na mwogeleaji wa kitaalam ambaye si mwingine bali Kocha Yang. Kuanzia hapo, Kocha Yang aliamua kumwongoza hadi mwisho wa shule ya sekondari. Weiwei alimwomba Sichong ampeleke kukutana na kocha huyo. Wakati wa ziara, Sichong aliomba msamaha kwa kutofikia matokeo aliyotarajiwa na kocha Yang. Kutokana na jeruhi la goti, hakuweza kujiunga na timu ya mkoa mwaka uliopita. Kocha Yang alimpa zawadi ya nakala ya ripoti yake ya utathmini wa utotoni. Akikumbuka kijana aliyekuwa na dhamira na hakuwahi kukata tamaa, alithibitisha kwamba katika maisha yake yote alikuwa amekutana na kipaji moja tu kama cha Sichong, na akaeleza imani yake kwamba siku moja Sichong angewakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kabla hawajaondoka, Kocha Yang alimkumbusha Sichong amtunze vizuri mpenzi wake. Waliporudi langoni mwa shule, Sichong alifunika kichwa chake kwa haraka. Weiwei aliuliza kama bado anaogopa kupoteza heshima mbele ya wanafunzi wenzao. Sichong alieleza kuwa alikuwa na wasiwasi watu wanaweza kuwaona na kueneza uvumi kuhusu Weiwei. Alikubali kumsindikiza hadi bweni, lakini kwa njia aliyoichagua yeye. Weiwei alibaini kuwa hataki kupita sehemu zenye watu wengi na alikuwa anajificha uso kwa siri. Kisha alijifanya kumsalimia Ding Yi. Kama alivyotarajia, Sichong alishtuka na kujificha nyuma yake. Alisisitiza haogopi kupoteza heshima, akieleza kwamba alitaka tu kupita njia nyembe ili aweze kutumia muda zaidi na mtu maalum. Ding Yi anasubiri Sichong arudi bweni na mara moja anamkemea rafiki yake kwa kubadilika. Zamani walikuwa karibu sana, lakini sasa Sichong anamwambia siri zake Weiwei tu ili kumtuliza rafiki yake. Anatoa pesa za chakula za nusu mwezi. Lin Bai, baada ya kusubiri wawili hao wamalize mazungumzo, anatoa sindano tayari kuzitumia kwa Sichong. Wakati huo huo, Weiwei akijiandaa kwa mashindano ya michezo, anafanya mazoezi ya kudhibiti mapigo ya moyo wake wakati anakimbia.
Anakumbuka jinsi alivyopenda kukimbia zamani, hadi alimlazimisha baba yake kwenda uwanjani naye kila siku. Baba yake hata alitania kuwa lazima alizaliwa kama mashine ya kukimbia. Weiwei anakaa kwenye nyasi kupumzika kidogo. Bila kutarajia, Sichong anamkamata na kutabasamu kwa upole. Alikuwa amepanga kumsaidia kwenye mazoezi, lakini tayari amechoka. Sichong anaishia kumbeba akimrudisha, akitania kuwa atamtoza yuan 80. Wakati huo, Weiwei anapokea ujumbe na mara moja anamvuta Sichong hadi kwenye bwawa la kuogelea. Inageuka kuwa Bengpai alikuwa amepanga Han Yang kukutana na Sichong. Weiwei anampeleka Bengpai kununua vinywaji, akimpa nafasi ya kuzungumza na sanamu wake. Akiingia ukumbini, Han Yang anatambua kuwa mahali hapo hakujabadilika sana, lakini Sichong amebadilika. Han Yang anakumbuka kuwa siku iliyopita Weiwei alipomuomba sahihi yake, alikumbushwa kwamba aliwahi kumpa Sichong tuzo. Sichong anaonyesha masikitiko yake kwamba Han Yang alistaafu mapema, akimnyima nafasi ya kushindana na sanamu wake. Licha ya jeraha la kiuno, Han Yang bado anataka mashindano ya kirafiki na Sichong. Wawili hao wanaanza, wanaingia majini na kuogelea kwa kasi. Mkono wa Sichong unafika mstari wa mwisho kwanza. Han Yang kisha anafichua kuwa alikuja kwa dhamira maalum. Weiwei alieleza hali ya Sichong na kumuomba Han Yang muhimize. Sichong anasita kidogo, lakini yuko tayari kujaribu. Han Yang anatambua kwamba hata kama asingekuja, Sichong tayari alikuwa na jibu moyoni mwake. Ghafla Weiwei anakimbia kuonya kuwa kuna mtu anampiga Han Yang kwa siri na kundi kubwa la wanafunzi linakusanyika nje ya ukumbi. Sichong anajifanya mwanafunzi wa juu ili kuwavuruga na kuwaondoa, huku Weiwei akimsaidia Han Yang kutoroka kwa usalama.
Akiona umati unakaribia, Sichong anamvuta Weiwei karibu naye. Akiwa karibu naye, anahisi aibu kidogo. Sichong anapanga kumpeleka kula, lakini anashangaa kumwona akiwa na nguvu nyingi. Wakiwa kwenye mgahawa wa tambi, Sichong anasema alishinda mashindano na Han Yang. Anaahidi kufanya mazoezi kwa bidii kwa ajili ya timu ya mkoa. Anamshukuru kwa kumsaidia kuto kukata tamaa. Anamuuliza Weiwei kama anakumbuka kumwokoa mtu zamani. Wakati huo alimuona Sichong akianguka barabarani. Weiwei alitengeneza umeme kufufua mipigo ya moyo wake. Alipoanza kupata fahamu, alimuita gari ya wagonjwa. Sichong anafichua kwamba mtu aliyemuokoa alikuwa yeye mwenyewe. Anashangaa kugundua kuwa aliyemuokoa alikuwa kama Pikachu mdogo. Akiwa na shukrani, anamshukuru kwa kuingia katika maisha yake. Wanasimama nje ya beni. Sichong anampaka krimu usoni kwa sababu alimsema vibaya kwa Han Yang. Weiwei anajibu, lakini Sichong anamshika mkono kwa nguvu. Anampiga paji lao la usoni kwa upole na karibu anashika uso wake kwa mikono. Akiwa na aibu, anakimbilia beni. Sichong anamfuata na kumvuta pembeni ili kuepuka kugongana na rafiki. Anatambua uso wake unageuka mwekundu sana. Wakati huo, rafiki yao Wuxin anapita. Anamwambia Weiwei arudi kumbani, akimkumbusha kuwa mwili hauwezi kuficha hisia. Weiwei anatambua kuwa kila anapokuwa karibu na Sichong, mipigo ya moyo wake inaongezeka. Anaanza kujiuliza kama hizi ni ishara za mapenzi. Wakati huo, Bengpai anasubiri kukutana na Sichong. Anakumbuka miaka iliyopita, Weiwei alijiunga na timu yake ya mbio. Siku ya tamasha la Kisii, alimpa Bengpai zawadi kwa siri. Wakati huo anatambua kuwa Weiwei ana hisia kwake. Sichong anajibu. Sichong anasema kwenye mchezo wake mara nyingi hulazimisha wapinzani kukubali kushindwa, lakini mwishowe mfumo unatangaza kushindwa mara mbili. Baada ya kusema hivyo, anaondoka mara moja.
Weiwei anarudi nyumbani na kumwomba baba yake atengeneze saa yake. Baba yake anamwambia kwamba saa haijavunjika. Wakati huo huo, Weiwei anakumbuka jinsi mapigo ya moyo wake yalivyoongezeka usiku uliopita. Ghafla, Sicheng anatokea nyumbani kwake na kumwalika Weiwei kwenda kula. Akiwa amemwona baba yake akitoka nje, Weiwei haraka anaeleza kwamba Sicheng ni mwanafunzi mwenzake na kwamba alikuja leo kununua vitabu. Akielewa ishara hiyo, mama yake Weiwei anamvuta haraka mme wake kurudi ndani kuandaa chakula. Weiwei anamwambia Sicheng asubiri wakati anaomba ruhusa kwa wazazi wake kabla ya kwenda kula naye. Katika tukio tofauti, Daxi anamkemea Ding Yi kwa kuthubutu kumpa Sicheng anwani ya Weiwei. Ding Yi anasogea karibu na kumuuliza kama anampenda Sicheng. Daxi anajibu kwa msimamo akisisitiza kwamba aliacha kumpenda zamani sana. Katika mgahawa, Sicheng anaendelea kumhudumia Weiwei chakula. Akikumbuka kwamba hapendi vitunguu, anaviondoa kwa makini kwa ajili yake. Weiwei anajiuliza kama huenda alimchoma Sicheng kwa umeme bila kukusudia. Sicheng anajibu kwa upole kwamba anataka tu kuwa mwema zaidi kwake. Pia anakiri kwamba kuogelea kwake kumeboreka kutokana na Weiwei. Maneno ya Sicheng yanamfanya Weiwei kuwa na aibu. Mwisho wa chakula, Weiwei anamuita Daxi kuuliza kama huenda ubongo wa Sicheng umeharibika kutokana na mshtuko wa umeme wake. Daxi anasisitiza kwamba kweli anampenda Weiwei. Wakati huo huo, mama yake Weiwei analeta maziwa. Akijua binti yake yuko katika umri wa mapenzi, anamshauri atafute mtu anayemjali kwa dhati. Ikiwa yuko tayari kubaki naye licha ya kujua hali yake maalum, basi hisia zake ni za kweli. Weiwei anarudi bweni akiwa amebeba mizigo mizito na akiwa amezuma kwenye simu, na bahati mbaya anamgonga Sicheng. Inabainika kwamba alikuwa amemsubiri kwa zaidi ya saa moja ili kumwalika kwenda chakula cha mchana. Msimamizi wa bweni anapita na kumsifia mpenzi wa Weiwei kwa kuwa mwangalifu sana. Baadaye katika kantini, Sicheng anamuuliza Weiwei kama amejiandikisha kwenye mbio za kupokeleza vijiti katika mashindano ya michezo. Anapenda hisia ya kukimbia kwa kasi kama upepo. Hata hivyo, Jinjin hajajiunga, hivyo timu ya relay inakosa mchezaji mmoja. Wakati huo huo, Jinjin anamtumia Sicheng ujumbe ikieleza hamu yake ya kushiriki. Ingawa ana wasiwasi huenda ikaathiri matokeo ya timu, Sicheng anaamini anapaswa kufanya kitu kisichomfanya ajute baadaye. Haijalishi matokeo, anaahidi kumsaidia na hata anajitolea kumnunulia Jinjin vitafunua kwa mwaka mzima. Akirudi bweni, Sicheng anamuona Weiwei anamsubiri. Anaona anaficha zawadi nyuma ya mgongo wake. Sicheng anajaribu kuinyakua na bahati mbaya anakaribia sana naye. Akiwa na aibu, Weiwei anamkabidhi zawadi mwenyewe. Anaikososea kuwa si nzuri sana, lakini hakatai kuirudisha. Kisha Weiwei anajilaza juu ya Sicheng. Wakati huo huo, Harui anapita na kushuhudia tukio hilo na kwa aibu anaondoka haraka.
Katika uwanja wa michezo, Linbai anaanzisha timu rasmi kuanza mazoezi ya relay. Bila kutarajiwa, anabaki nyuma ya wasichana watatu.
Siku ya mashindano inapowadia, hali ya ushindani inazidi kuwa kali. Lin Bai anaangalia kwa wasiwasi wapinzani wake wakikimbia. Wusin anakumbuka nyakati ambazo Sicheng alimfundisha mbinu za acupressure kupunguza msongo wa mawazo na anamshukuru kwa kumjali kwa makini. Wakati huo, Sicheng anabaki karibu na Weiwei kumtia moyo. Anaeleza kwamba kijiti cha relay kimetengenezwa na mbao na hakipitishi umeme. Lakini Weiwei bado ana wasiwasi, hofia huenda mvua ikanyesha. Sicheng anamfariji na kumhakikishia kuwa ameangalia hali ya hewa na anga itabaki wazi. Mbio zinaanza. Wusin anaanza polepole, lakini anampita mpinzani wake haraka. Wakati wa Junjun, Harui anakimbia pembeni kumshangilia. Ghafla mvua inaanza kunyesha. Sicheng akiwa na wasiwasi, anamshauri Weiwei kusitisha mbio, lakini anaamini mvua haitaanza mara moja na hataki juhudi za timu zipotee bure. Junjun anamkabidhi Lin Bai kijiti, lakini anajikwaa akiwa katikati ya mbio. Sicheng mara moja anaingia, ananyakua kijiti na kuendelea kukimbia badala yake. Anamkabidhi Weiwei na hivyo kumwezesha kumaliza sehemu yake ya mbio. Hata hivyo, baada ya kukimbia kidogo tu, Weiwei anaanguka chini. Hauthubutu kuomba msaada. Wakati huo mvua inaanza kunyesha kwa nguvu. Sicheng anapita katikati ya watu na kumkimbilia Weiwei. Anamuonya asimkaribie kwa hofu kwamba hawezi kuidhibiti nguvu zake za umeme. Bila kujali lolote, anamkumbatia kwa nguvu na kumhakikishia asiogope na kwamba atabaki naye daima. Wakati huo, anafunua hisia zake za kweli kwake. Mara baada ya kukiri, anamkumbatia na kumbusu. Weiwei naye anakubali na kusema kwamba amekuwa akimpenda kwa muda. Wawili hao wanakumbatiana chini ya mvua kubwa. Bweni la wasichana, Sicheng hataki kuachana na mpenzi wake. Weiwei anamwambia apumzike ili awe tayari kwa mashindano ya kesho. Asubuhi iliyofuata, timu ya kuogelea ya chuo kikuu cha Kusini inaondoka kwenda eneo la mashindano. Wanafika mapema na kuandaa mabango ya kusherehekea ushindi. Weiwei anakutana na mpenzi wake kwa faragha na kumpa busu kumtia moyo. Sicheng anamwambia amsubiri arudi na ushindi. Wakati wa mazoezi, anahisi maumivu kwenye goti lake. Anamtafuta Weiwei uwanjani kama chanzo cha motisha yake. Wote wanajiweka kwenye mstari wa kuanzia na baada ya filimbi, Sicheng anakimbia kwa kasi kubwa na kushinda nafasi ya kwanza. Baada ya ushindi, anamtangaza upendo wake kwa Weiwei. Ili kusherehekea mafanikio yake na Harui kuingia timu ya mkoa, anawaalika marafiki kwenda kupumzika kwenye chemchemi za moto. Ding Yi anaingia chumba cha VIP na anafikiri kuhusu ndoa na rafiki yake wa karibu. Sicheng anamaliza maandalizi na kumchukua mpenzi wake matembezi. Anajaribu kumshika mkono wakati Weiwei anashughulika na kutoa mshtuko wa umeme. Anamwambia azoee polepole, kwani siku zijazo watakuwa wakishikana mikono mara kwa mara. Weiwei anajifunza na hatimaye anamshika mkono mwenyewe. Sicheng anajaribu kumbusu, lakini sauti inasikika mbali na kuwafanya watengane kwa aibu. Wanarudi kwenye mgahawa ambapo Sicheng amemwandalia mpenzi wake chakula special. Daxi anaona kwamba sahani hiyo ina